Naitwa Zikomo Malinga, ni mhandisi ujenzi. Sisi kama ofisi ya mhandisi wilaya ya Tanganyika tumejipanga kuendelea kusimamia miradi yetu kwa ubora unaotakiwa na kuzingatia kiwango kile kinachotakiwa cha serikali. Asante.
Kwa majina ni Mwalimu Gideon Bunto, afisa elimu wa shule za awali na msingi halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Awali ya yote ni shukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kwa kutupa kipaumbele cha kujengewa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mpanda Ndogo. Bweni hili litatupa msaada mkubwa sana kwa sababu tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye shule mbalimbali. Tuna shule 87 kwenye halmashauri yetu na kila shule ina wastani wa wanafunzi wasiopungua 3 4, ambao wanafunzi hao kwa lengo la bweni likikamilika tutakusanya wanafunzi wale ili waje wapate uangalizi na kusoma kwao kwenye shule hii wakiwa kwenye uangalizi maalum wa walimu, na bweni litakuwepo hapa, watakuwa wanafaidika nalo. Lakini pia tumezungukia miradi. Kuna mradi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ambao unajengwa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Mradi ule uko chini ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mpaka sasa hivi madarasa yanaendelea, pamesha kujengwa vyumba viwili na ofisi kwa ajili ya darasa la awali, lakini pia kuna vyumba vitano ambavyo vitakuwa ni vya madarasa ya elimu ya msingi. Kitakachosaidia kwenye halmashauri yetu, kwanza tutakuwa na shule zenye mchepuo wa Kiingereza, lakini pia tutafaidika na shule za msingi zenye majengo na miundombinu iliyokamilika na yenye ubora kama vile serikali yetu inavyotuelekeza. Kwa maana hiyo basi, naahidi miradi hiyo tutaisimamia.
Mungu ametupa nafasi ya kupita kwenye miradi takriban miradi minne ambayo inatekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wilaya ya Tanganyika, kwenye wilaya yetu ya Tanganyika. Tumepita mradi wa VETA wenye zaidi ya bilioni 1, kazi inaendelea na tumeona wanasubiri bati kutoka wizarani. Lakini tumetazama mradi ambao unatekelezwa kwa mapato ya ndani, shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ambayo wananchi hapa wanahitaji sana. Tuna hapa mradi wa bweni la watu wenye mahitaji maalum, lakini pia mradi wa bweni shule ya sekondari Majalila. Yote haya tunapita ili kutazama kwamba kazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameielekeza ifanyike ndani ya wilaya ya Tanganyika tunaifanya kwa wakati, tunaimaliza kwa wakati na kwa ubora unaotakikana. Na tumeona kuna sehemu ambapo kunahitajika na changamoto ya maji ambayo mafundi wameisema, lakini tunawataka sasa RUWASA wafanye kikamilifu kusimamia jumuiya ya watumia maji hapa Majalila ili waweze kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Lakini inapotokea hakuna, tutawataka sasa wasimamizi wa miradi kwamba wanapata maji katika njia mbadala ama vyanzo vingine, kuhakikisha kwamba wasiathiri kwa namna yote ile miradi yetu na ubora wetu. Lakini kila msimamizi kwenye mradi tunawataka sasa wasimamie taratibu zote za ununuzi na ugavi, kuhakikisha kwamba hawakiuki taratibu. Lakini pia mainjinia wetu wahakikishe kwamba wanasimamia taratibu zote za ujenzi, wapime kila kitu ambacho natakiwa kupimwa, kama ni zege ipimwe, kama ni tofali ipimwe, ili tupate miradi yenye ubora ambao itadumu kwa miaka mingi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wanaokuja leo, waliopo na watakao kuwa wanastaafu kazi, lakini wanaona kwamba kuna kazi ilifanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ibaki kuwa alama ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania katika wilaya yetu ya Tanganyika. Lakini tuwapongeze wote sasa mafundi, wataalamu wetu kwa kusimamia na kwa kufanya kazi kwa kujituma, kwa moyo, waifanye, wasikate tamaa, waweke uzalendo mbele, ili kila ambacho Watanzania walitamani wakipata kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kuletea fedha zaidi ya bilioni 1 kwenye miradi ambayo tumeipitia hapa, basi kiweze kupatikana kwa wakati. Tunaamini kwamba miradi ambayo tumeipitia sasa hivi leo tumeikagua,